Wanakataa hivyo hivyo tu namna hiyo, hawezi kusimamisha kwa sababu amri imetoka Ikulu. Kule ndio tumeenda na tunaendelea mpaka kule ambayo ilikuwa inaitwa Baba na Mama, ambaye ni mtukufu rais anaitwa mtukufu rais, juu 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 zaidi. Tunaelekea eneo hiyo. Sisi tumesema hatuwezi kukubali. Wameniambia mimi nisinyamaze. Sio mimi nisinyamaze. Eh? Nisinyamaze. Mimi siwezi kunyamaza. Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya, kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Manake Wakenya walipigania uhuru hii kwa damu mpaka uhuru ikaja. Pale tu hapa mmesikia Gavana Lenku ameongea juu ya Wamasai wameingiza Wakenya wengi zaidi. Nchi ya Masai ilikuwa kubwa kutoka kule Loitokitok, Kilimanjaro, Mlima Kenya hiyo, mpaka kule Mlima Elgon. Hii yote ilikuwa ni nchi ya Masai. Ukienda hivi unatoka Bungoma, hii Bungoma ilikuwa inaitwa Bangomek Kimasai. Walikuwa naishi huko. Kakamega ilikuwa inaitwa Kakmek. Hiyo ndio namna hiyo. Hii ukitoka kule ziwa ya Victoria kule pale Jaluo na vua samaki huko, yote ilikuwa nchi ya Masai yote hiyo. Hiyo Migori yote ilikuwa ni nchi ya Masai mpaka kuja pande hii. Kutoka pande ile Ngare Baringo, kwanza iko Uasin Gishu huko Eldoret, alafu kule Ngare Baringo, Ngare Nakuru, Ngare Naivasha, Ngare Nairobi, hapa hii yote hiyo ni nchi ya Masai yote. Lakini Masai wamekubali kuishi na Wakenya wengine. Wazungu waliwavuruga, baadaye uhuru ikaja na wakakaribisha Wakenya wengine kuiko pande hiyo. Lakini kitu tumesema ni ya kwamba heshimu haki ya watu ambao wamepata pale. Kuna wenye nchi na kuna wananchi. Wenye nchi na wananchi. Wenye nchi ni watu ambao walikuwa wasilia hapa ambao walipata hapo. Ukiingia pale sasa wewe ni mwananchi, kaa nao kama mwananchi pamoja. Lakini usikuje pale ulete ulafi, alafu ulete mambo uchochari, kuchochora mambo pande ile na kunyakua ardhi ya wengine. Na vile vile usiwe pale unasema sasa wewe unataka kuwatawala. Vile Lenku amesema ati tuhakikishe kwamba Wamasai wako na haki ya kuwa na uongozi katika eneo pale ambapo wanaishi. Sio ya kwamba wanakuja na wanatawaliwa na watu wengine ambao ni wageni wamekwenda pande ile. Hiyo tutahakikisha kwamba imefanyika. Huyu Bwana Lenku ni mtu mungwana, anaongea kwa upole sana, lakini yeye anaangalia mbali zaidi. Ndio sababu niliangalia yeye nikasema huyu jamaa anaweza. Anaweza. Na nilikuwa na yule mwingine ambaye akiangalia pande hii anaona ni mrembo, pande hii anaona mrembo. Eh? Ati njia mbili ilishinda fisi kufuata. Eh? Fisi alikuwa anafuata nyayo ya swara. Anaangalia nyayo ya swara anafuata, ananusa, anasikia harufu anafuata. Akafika mahali ambaye hiyo nyayo zimepanda, zingine zimeenda kulia, zingine kwenda kushoto. Akinusa pande hii anasikia harufu, pande hii anasikia harufu. Sasa akashindwa aende kushoto au kulia. Akaenda namna hii, akapasuka msanda. Lenku akishaamua tunaenda, tunaenda pamoja. Shukrani sana kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Ni Gavana Judy hapo, Pareno huyo ni mama wetu. Sasa huyo Pareno tumekuwa naye sana, hata amekuwa mpaka kwa Yala kule nini kule Arusha. Yeye ni mama shupavu kabisa.
Na vile vile mko na mjumbe wenu huyu Maimai. Yeye nilimkutana naye huko pande ya Seattle, Marekani. Ameishi huko miaka 30 kule Seattle. Sasa amerudi hapa. Karibuni sana na asanteni sana kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Sisi mama huyo bwana yake nilikuwa na yeye, alimwambia nyinyi huyo mama huyo kwa muda mrefu sana kwa mambo ya ukombozi wa nchi hii. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Kwa hivyo nimeona Waislamu wenzangu, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko pamoja na Waislamu wamekaribishwa, Wahindu, kila mmoja tumekaribisha katika taifa letu. Sisi kama Wanaazimio tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo nasema Azimio inawezekana. Azimio, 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 Azimio. Asanteni sana, Mungu awabariki.